Ziwa Tanganyika ni moja ya maziwa makubwa ya Afrika ya Kati, likienea mpakani mwa Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Zambia. Hata hivyo, limekuwa ni tishio kubwa kwa wananchi wa mji huu wa Uvira, mashariki mwa Kongo, ambako baadhi wamelazimika kuhama na kuishi katika maeneo ya mbali kufuatia ongezeko la kina cha maji yanayozifunika nyumba za wakazi. Mama Zawadi Kyalondawa alipoteza nyumba yake katika mafuriko yaliyoshuhudiwa miezi 6 iliyopita na sasa aendelea kuishi katika hali ya wasiwasi.
Mimi nilikuwa na nyumba hapa ya chambre tatu na salon na kiwanja ilikuwa kule chini. Yaani Tanganyika ilivimba, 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 maji ilikuwa inapanda kila leo, kila leo maji ilikuwa inapanda. Nyumba ikafikia mkiasi ya kwenda. Na mpaka sasa ninateseka na kulala. Niko nabakia mnyumba ya chambre moya na salon, mimi na mume na watoto kenda.
Haya ni mabaki ya vifusi vya nyumba za ghorofa na makazi mengine yaliyofunikwa na maji na kugeuzwa baadaye kuwa nafasi za kuteka maji kwa wakazi wanaoishi katika mji huu wa Uvira, ambako janga hili la kufurika kwa ziwa Tanganyika limekuwa ni kawaida, zoezi linalofanya kuporomoka kwa uchumi wa raia, hususan wale wenye migahawa na masoko yaliyoko kandoni mwa ziwa hili. Aidha, baadhi ya raia wamedai kuishi sasa bila msaada miezi michache tu baada ya kuzama kwa nyumba zao. Riziki Lumona, mama mjane mwenye watoto 9, anaeleza masaibu anayopitia.
Tunaomba serikali itusaidie kama itaangalia gisi itatujengea huku chini mai juu isikuwe napiga kumanyumba. Serikali yo peke ijue gisi itaweza tufanyizie.
Visa vya kuzama kwa boti na mafuriko vimekuwa ni tatizo kubwa kwa wananchi wa mataifa yanayolitegemea ziwa hili la Tanganyika, ikiwemo mji jirani wa Kalemi, hali ambayo wanamazingira wameambatanisha na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kushuhudiwa kote duniani, kama anavyofafanua hapa Eli Kabera, mwanamazingira anayeishi mjini Kalemi.
Jours qui viennent, il y aura des dégâts très énormes et au changement climatique parce que ceux qui ont vécu
Hili ni tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Walioishi hapa muda mrefu kabla yetu wanasema hali hii haijawahi kutokea hata siku moja. Hivyo ni tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Auquel nous sommes en train de faire face.
Rekodi za hivi karibuni kutoka idara ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini zinaonya kuwa iwapo kutaendelea kushuhudiwa kwa mvua, kutakuwa na ongezeko la kina cha maji cha ziwa hili, hali itakayowaathiri maelfu ya wananchi wanaoishi kandoni mwa ziwa Tanganyika.